Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Thumma amma ba'd. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khairin au ala khair. Tunamshukuru Allah Azza wa Jalla kwa kuwa jambo hili mpaka sasa limetimia salama salmini. Kikubwa ni kuwaombea maharusi hawa wawili, Allah Azza wa Jalla awabariki katika maisha yao ya ndoa, lakini vile vile ajalie utengamano mzuri baina yao na awaruzuku kizazi chema, kwani ilikuwa ni tunu ya wema waliotangulia wanapokuwa katika maisha ya ndoa kupata watoto wema, wala si bora watoto tu. La, inawezekana mtu ukapata watoto lakini baadaye ikawa ni majuto kwamba afadhali nisingezaa mimi. Kwa hiyo unapomuomba Allah upate watoto, usisahau kumuomba watoto bora, wala usiombe bora watoto. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Hii ni sifa miongoni mwa sifa za wale ambao wameitwa ndani ya Qur'an Ibadur Rahman, waja wa Allah Azza wa Jalla. Miongoni mwa mambo wanayomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, ewe Allah, katika wake zetu na watoto wetu tujalie wale ambao watakuwa ni burudani ya macho yetu. Yani ukimwangalia mke wako, Masha Allah, nafsi yako inapata utulivu. Ukiwaangalia watoto wako, nafsi yako inatuaa. Ni watoto gani ambao wanafanya nafsi ituae? Ni watoto ambao wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni watoto ambao wanatambua haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni watoto ambao wanatambua nafasi na heshima za wazazi wao. Ndio maana ukiperuzi peruzi ndani ya Qur'an kupitia zile dua ambazo mitume wa Allah Azza wa Jal walimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaruzuku watoto, walikuwa wanaomba watoto wema. Mfano Ibrahim alayhi salatu wassalam alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie watoto, lakini aliomba watoto wema. Rabbi habli minas salihin, ewe Allah nipe watoto ambao watakuwa ni watoto wema. Zakaria alayhi salatu wassalam alipomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie mtoto, na mtoto ambaye alijaliwa alikuwa ni Yahya alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammi taslim. Zakaria wakati amepata hamu ya mtoto hakuomba tu mtoto, la, aliomba mtoto bora. Fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya, waj'alhu rabbi radiya. Allah, nakuomba mtoto, lakini nakuomba mtoto ambaye utamridhia, na kwa tabia zake nzuri vile vile majirani zake na wale wanaomzunguka watamridhia. Kwa hiyo kwa mnasaba huu tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndoa hii aijalie ni sababu ya kuongeza idadi ya Waislamu, lakini kupitia watoto ambao watakuwa ni watoto wema. Ndugu zangu, mimi nisirefushe katika nasaha, bali nichukue nafasi ndogo kumkumbusha bwana harusi pamoja na maharusi wengine wa zamani kwamba katika misingi iliyowekwa ndani ya sheria ya mume kuamiliana na mke ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waashiruhunna bilma'ruf, kwamba ishini na wake zenu kwa wema, ishini na wake zenu kwa wema. Likatumika neno almaruf. Kuna ma'rufun shar'an na ma'rufun urfa. Akili iliyo salama inajua kitu kizuri ni kipi, kama ambavyo sheria imeeleza vitu vizuri ni vipi. Kwa hiyo kila kizuri shar'an na kila kizuri urfan, madamu hakipingani na sheria, mume anatakiwa akizingatie katika kuamiliana na mkewe. Waashiruhunna bilma'ruf kwenye mazungumzo, waashiruhunna bilma'ruf kwenye muamala.
Waashiruhunna bilma'ruf, kwenye kila kitu. Ndio maana ukimwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alikuwa anajali sana hisia za wakeze. Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye alimtumikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam takriban miaka 10, anasema akimsifia Rasulullah, ma aba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ta'aman qat in ishtahahu akalahu wa illa taraka. Bwana Mtume hajapatapo kukitia ila chakula, akikipenda atakila, asipokipenda atakiwacha. Hii ilikuwa ni tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tabia hii ndani yake inakuzijali hisia za mke, sababu hicho chakula kimepikwa na nani? Kimepikwa na mke. Inawezekana Anas akawa mtengaji au msaidiaji kwenye baadhi ya mambo, lakini aliyeandaa hicho chakula ni mke. Sasa ikiwa chakula atakitia ila, habari zitafika kwa mke, mke atanyong'onyea. Kwa hiyo ule msingi wa ashiruhunna bil ma'ruf unakuwa tayari umeshapotea. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajali hisia za wakeze, hata wakeze wakiwa wako mbali, na aliufanyia kazi vizuri msingi huu kwa maana ya kuufanyia kazi. Kwa hiyo bwana harusi vile vile msingi huu uwe mbele ya macho yako. Waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na wake zenu kwa namna njema. Ukivaa vizuri na mke pia avae vizuri, madamu si uzuri unaopingana na sheria. Alaysa kadhalik? Kama unalala pazuri na mke wako pia alale pazuri. Hii inamaanisha inawezekana wewe unaposafiri hoteli ambazo unalala ni hoteli za kifahari, lakini nyumbani kwako inawezekana mnalala chini na una uwezo wa kununua godoro la wasaa tu. Kwa hiyo hapo unaonyesha zuhdi, lakini unapokuwa nje wewe ni mtu wa matumizi. Hapana. Waashiruhunna bilma'ruf, kama unajipenda na mkeo pia mpende. Si ajabu leo kukuta baadhi ya Waislamu tunapokuwa nao huku mitaani wanaonekana ni watu wa pamba, ni watu wa kujiachia, lakini ndani ya nyumba zao wake zao inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na madamu wanawake mara nyingi nguo zao za kutokea ni nyeusi, na nguo nyeusi inachukua muda kufubaa, inawezekana shungi, baibui, niqabu ikakaa hata miaka 5 haijabadilishwa, ili mradi tu haijarukiwa na cheche za moto ikatoboka, inaonekana bado inafaa. Kuanzia ilikuwa nyeusi ya kumeremeta kama mgongo wa jongoo, inakuwa nyeusi ya kupauka kama mkaa wa mwembe. La, tuwapende wake zetu. Waashiruhunna bilma'ruf. Anasema Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala katika kuelezea na kuweka bayana maana ya aya hii, anasema chochote kizuri ambacho unapenda kufanyiwa na mkeo, tambua na mke pia anapenda kufanyiwa hicho kizuri, na kila moja kwa mipaka yake. Kwa maana unapoingia nyumbani, mume kawaida unapenda uone mke kaiandaa nyumba vizuri, na yeye mwenyewe pia kajiandaa vizuri, basi na wewe hata unapokuja njoo vizuri. Ndio maana alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam indama yadkhulu albayta awwala ma yabda'u bihi siwak, anapoingia nyumbani kwake katika vitu anavyovitanguliza ni kufanya nini? Ni kupiga msuwaki ili mdomo uwe nadhifu. Hata akimsabahi akimsalimia mke, kinywa kinatoa harufu nzuri. Hata yakihitajika mengine, mdomo unakuwa unaruhusu. Leo inawezekana umepita mjini huko, umepiga vyuku vyako, umekula nyali zako, hutembei hata na kamswaki. Jamani, angalau ukiingia nyumbani unasafisha meno, kinywa kinanukia vizuri. Leo inawezekana unaingia ndani unanuka, lakini mke hawezi kusema anaanzia wapi. Jasho unaweza ukenda ukaoga, lakini mdomo unampa mwanamke wakati mgumu, utaona hakupendi, unapokuja hakupokei, kumbe unamkera maskini. Kwa hiyo kile ambacho unapenda ukione kwa mkeo, na wewe mke akione kwako, madamu kila mmoja tu ana misingi yake. Taban, pambo la mwanamme si sawa na pambo la mwanamke, lakini mume azingatie pambo lake kwa mkewe na mke azingatie pambo lake kwa mumewe. Kama unapenda mkeo aongee na wewe lugha laini, lugha tamu, Na wewe ongea naye lugha laini pasi na kujishusha. Utabaki pale pale, arrijalu qawwamuna ala nisa. Lakini aya hii haina maana ya ubabe, haina maana ya kuzizika hisia za mke, la, nafasi yako iko pale pale, lakini mjali huyo ambaye uko naye ndani ya nyumba yako. Waashiruhunna bilma'ruf. Imekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sahaba mmoja alimuuliza Rasulullah, ya Rasulullah, ma haqqu imraati ahadina alayhi, ni zipi haki za mke wa mmoja wetu juu ya mumewe? Bwana Mtume akaorodhesha baadhi ya sifa, miongoni mwa hizo ama baadhi ya haki, miongoni mwa hizo akasema, umlishe mkeo pale utakapokula. Ina maana chakula cha mke ni jukumu la mume, si la mzazi tena. Mzazi ameshakasimu madaraka, kama si kukabidhi madaraka. Ukila vizuri na mke pia ale vizuri. So unajishindilia tu nyama choma, pizza, mabaga baga, sijui mavitu gani. Nyumbani huku umeacha bajeti ya dagaa. Ukiulizwa sema unajua dagaa ina afya. Wewe mbona huli dagaa? Kweli ina afya, lakini nafsi inatamani. Na hapa tuzungumzie afya. Kwa hiyo lazima uwe mwadilifu. Unapokula na yeye yale, unapovaa na yeye avae, lakini usimtaje mkeo kwa ubaya, wala usimpige mkeo usoni pale inapobidi huyo mwanamke kupigwa. Haya yote yanaingia kwenye maneno ya Allah, waashiruhunna bilma'ruf. Lakini aya inaendelea kwa kusema fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ikiwa kuna mapungufu mtayaona kwa wake zenu, kama yanastahamilika stahamilini, alafu jaribuni kurekebisha polepole. Hakuna aliyenyooka katika wanadamu 100%. Mke ana yake mapungufu kama ambavyo mume ana yake mapungufu. Kwa hiyo maisha yako katika misingi ya kustahamiliana, madamu yale mapungufu yanakubali kustahamili. Kuna mapungufu hayakubali. Mwanamke ameanza kuwa mshenzi au mwanamume ameanza kuwa mshenzi, mzinifu, ukiruka njia. Kustahamili huku itakuwa ni ujinga sasa. Lakini kuna matatizo madogodogo. Mkeo kupika hajajua kupika vizuri, labda baadhi ya vyakula ambavyo umevizoea, nenda naye polepole, itafika wakati atajua, na mambo mengine mfano wa haya. Kwa hiyo yanapotokea baadhi ya mapungufu madogodogo yanayostahamilika na kurekebishika, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, mkiwachukia msipitilize, sababu huenda ukachukia katika kile ulichokichukia Allah akapitisha kheri. Ndio maana anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yafraku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan ahabba minha akhar, au kama qala alayhi salatu wassalam, mume asimchukie mke kwa jambo fulani, kwa mapungufu fulani. Kwa nini? In kariha minha khuluqan, ikiwa kuna tabia iliyopo kwa mke inayomchukiza mume, ahabba minha akhar, mke ana tabia nyingine nyingi ambazo mume anazipenda. Ndivyo ama sivyo? Mkeo anapokukosea katika jambo moja, fikiria mangapi amekufanyia. Inawezekana amekufulia huyo, amekupigia pasi huyo, amekutandikia kitanda huyo, amekusafishia viatu mpaka ukitoka nje unaonekana smart. Lakini siku inatokea tu ajali, anapiga pasi labda kanzu yako, shati yako, ikatokea itilafu, nguo ikaungua. Mwingine anaweza akatoa talaka. Kwani kakupigia pasi mara ngapi na nguo haijaungua? Kwa nini hukumbuki hizi za nyuma ukaona kwamba hii ni bahati mbaya, nimsamehe? Hapa kakosea, kateleza, si makusudio yake. Hivi ndivyo maisha yanavyotakiwa yaende. In kariha minha khuluqan ahabba minha akhar. Ikiwa kuna jambo utalichukia kwa mke, tunaamini kuna mingi ambayo utayapenda, basi haya mingi yawe yanabeba haya machache unayoyachukia. Haya mapungufu yatumbukize kwenye zile sifa zake za ukamilifu, ndiyo maisha yataweza kwenda. Kwa hiyo kama ambavyo tuna msingi wa kuamiliana kwa njia njema, lakini ukamilifu wa msingi huo ni kustahamiliana wanandoa katika yale mapungufu madogodogo ambayo yanaweza kudhihiri ima kwa mke au kwa mume. Hatumtishi bwana harusi, lakini uhalisia ndio huo.
Kila mtu hapa ambaye yuko kwenye ndoa kuna changamoto zake anapitia, lakini akitoka mtaani yuko kawaida tu. Kwa hiyo na wewe utakutana na zako, na haya ndiyo maisha. Isije ikatokea siku ya kwanza kumbe ndio hivi watu walikuwa wanasifia tu kwamba maisha ya ndoa raha. Ukamilifu wa raha ni kupatikana karaha kidogo, ndio raha itakamilika vizuri. Kwa hiyo yote ambayo yatatokea katika ndoa yenu, hebu utumia huu msingi wa uvumilivu, na kama atahitajia mkono wa nje, basi ufuate utaratibu ambao umewekwa na sheria. Nasaha ya mwisho, maisha ya ndoa yamejengika kwenye msingi wa usiri, bwana harusi. Sawa sawa, unanisikia? Mbona utingisha hata kichwa au nielewi? Maisha yamejengeka kwenye msingi wa usiri. Kama nilivyoeleza, kuna mapungufu utayakuta kwa mkeo, na yeye kuna mapungufu atayaona kwako. Amini usiamini, inawezekana asikwambie, labda kwa kuchelea, nikimwambia mume wangu una 1 2 3 atanihisi vibaya. Kwa hiyo inawezekana akaona mapungufu na yeye akamezea, na inawezekana na wewe ukaona mapungufu ukamezea. Lakini hata kama hutomezea, unachotakiwa ni kumezea. Kama ni kuyarekebisha, mnaangalia jinsi gani ya kurekebisha, hata ikiwa ni kwa kumuona daktari au matatizo mengine mfano wa hayo, mnapitia zile njia ambazo zitakuwa ni salama zaidi kwa ajili ya kuweka sawa. Isije ikatokea kesho kesho kutwa umekaa na marafiki wako wa zamani, bana, nyinyi subirini tu kuelezewa. Mtu asijaribu kuingia kwenye ndoa, kuna changamoto sana. Hapana. Na ukiulizwa changamoto ni nini, si yule mwanamke bwana, mimi nilikuwa namuona wa maana sana, kumbe 1 2 3 4 5 kikojozi yule. Ala. Sasa ukiwaambia hawa marafiki kwamba mke wangu kikojozi, wataka wamfanyeje kwa mfano? Maana hakuna daktari labda amtibu. Kikubwa ni kujifedhehesha na kujiumbua na kutangaza aibu zilizopo ndani ya nyumba, na haya ni mambo ambayo hayafai. Rejea yako panapotokea matatizo ndani ya nyumba iwe ni kwa viongozi wa dini, kwa mashehe pamoja na wasomi, na hili vile vile umfikishie bi harusi. Kama ambavyo leo ndoa imefungwa msikitini, imesimamiwa na mashehe, ikitokea vuta ni kuvute, isiwe tena kwenye majukwaa na kwenye madawati mnatafuta haki sehemu tofauti na ile ambayo mlikuja kufungia ndoa yenu. Likitokea la kutokea, mwashirikishe wale ambao wana haki ya kushirikishwa katika kuitengeneza ndoa yenu na kufanya iwe ni ndoa ya uwiano. Namalizia na kile ambacho nimeanza nacho. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba awabariki katika ndoa yenu, ajalie mafungamano na matengamano mema baina yenu, lakini vile vile awaruzuku kizazi chema, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.